E bwana, pale pale tulipoishia katika nafasi ya kwanza tunasonga mbele. Tuliishia hapa. Deki baada ya kuona bosi wake anamuendesha sana, leo akaamua kumgeuka na kuamua kufuata njia yake mwenyewe. Basi mkono ukapigwa pale kati ya Deki na bosi wake, na wote walikuwa ni moto ni mbaya. Lakini maskini baadaye kidogo Deki atazidiwa na kuangushwa chini. Atataka kummaliza kabisa, lakini kabla hajafanya chochote, Yi hakukubali Deki aumizwe. Akambonda bosi wake na kitu kichwani, kisha akaokota kisu na kumtishia bosi kuwa akileta za kuleta atamfanya mboga. Lakini bosi wa Deki hakuogopa, akamzuga Yi kisha akamsogelea na kumkamata shingo na kuanza kumnyonga pale. Lakini mara SIUN akafika pale, bosi wa Deki kumuona SIUN akajua kuwa atakuwa amefika na polisi. Basi akiwa na vijana wake wakakimbia, na SIUN akaenda moja kwa moja kumfungulia BISOR pamoja na SOHAO. Lakini si punde bosi wa Deki akarudi tena, kumbe SIUN hakufika na polisi pale, bali alitegesha alamu ya polisi kwenye simu yake na kuificha mahali. Basi bosi wa Deki akamaindi sana na mkono ukaanza kupigwa pale, na SIUN akiwa sambamba na SOHAO wakaingia kati, na hii akaitumia kama hiyo chance kumchukua Deki wakiwa na yule dogo anayedaiwa pesa, wakakimbia na kutoka pale. Lakini kufika hapa akakutana na polisi serious, basi ikabidi wabadili njia. Upande wa pili SIUN akiwa na SOHAO wakaendelea kukiwasha, lakini watu wa bosi wa Deki walikuwa wengi sana na SIUN si mkali sana kwenye mkono, akazidiwa maskini na kuanza kushushiwa kipigo. Lakini mara polisi wakafika pale na kuwaweka wote chini ya ulinzi, lakini bosi wa Deki hakutaka kusarenda, akamsukuma kijana wake mmoja kwa polisi kisha akatoroka pale. E bwana, SIUN hakukubali kumwacha, akamtoa mbio bosi wa Deki. Wakafukuzana sana, lakini kufika hapa SIUN akamkaribia bosi wa Deki, akasimama na SIUN bila kuogopa akaanza kuchapa mkono pamoja na bosi wa Deki, lakini maskini hana uwezo mkubwa wa kupigana, akazidiwa pale na kufumuliwa hadi chini. Kwa bahati nzuri SOHAO naye akafika pale na sasa akaungana na kumchangia, wakajitahidi sana, lakini bosi wa Deki alikuwa na nguvu sana na alikuwa hapigiki. Kwa bahati nzuri wakamotea na akaanza kuishiwa nguvu. SOHAO bila kuchelewa akampiga teke zito. Upande wa hii na Deki, Deki kufika hapa akawacha hii na yule dogo waende, kisha akafunga geti. Hii akamuuliza unafanya nini sasa? Deki akasema ondokeni, acheni mimi nichukue majukumu. Baadaye polisi walifika pale na wote wakakamatwa na kupeleka kituo cha polisi. SIUN na BISOR wakiwa kituoni, akaingia jamaa mmoja ambaye ni bodyguard wa babake na BISOR. Akamwambia SIUN, wewe unaweza kuondoka, lakini kumbuka tu kuweka siri ya yale yaliyotokea, usiseme chochote. SIUN akainuka na kuondoka, kisha bodyguard wa babake akamchukua hadi kwenye chumba alichopo bosi wa Deki na kumwambia, babako akasema umpige bosi wa Deki utakavyo, lakini BISOR akakataa na kusema sina chuki na huyo mtu. Bosi wa Deki akajaribu kumshambulia, lakini bodyguard akamfumua bonge la ngumi na kumzuia. BISOR akaamua kusepa naye. SOHAO aliumia akaletwa hospitalini. Basi SIUN akafika kumtembelea, lakini pia leo akamtambulisha kwa rafiki yake mpya ambaye anaitwa Yi. Kwa kuwa SOHAO na Yi walikuwa wamelazwa hospitalini, basi SIUN aliwaletea vyakula kila siku. Pia akatoa tabasamu kwa sababu at least kwa sasa amepata marafiki ambao wanaweza kushare mambo mbalimbali. Lakini maskini kwa BISOR alikutana na majanga. Aliporudi nyumbani alivua nguo zote na akasimama mbele ya babake. Mahusiano yake kati ya yeye na babake si mazuri. Babake ni life coach anayehamasisha vijana kuleta maendeleo katika nchi, lakini ndani anamtreat mwanae BISOR kama hivi. Hii huwa ni ratiba. BISOR huvua nguo na kukaa mbele kisha ulala chini, kisha babake huchukua fimbo ya kuchezea gofu na kwenda kumwadhibu BISOR, huku akimlaumu kuwa anajutia kumchukua na kumlea kwa sababu ni useless. Kisha BISOR alipofika shuleni asubuhi, kikundi cha wanafunzi kikamfuata na kumuuliza, je, rumors kwamba baba yako ni mtu mkubwa ni kweli? BISOR akasema ndiyo, na kwa mara ya kwanza akajisikia furaha kuona watu wanamtazama kwa hadhi ya juu. Siku ikaendelea kuwa nzuri zaidi, na mchana wakakaa pamoja. Hiyo ni SOHAO wakiwa na BISOR wakawa wanapata chakula cha mchana. SOHAO akasema baadaye tutoke out tukapate hata vinywaji. Basi baadaye BISOR akajiweka sawa ili kutoka out. Kabla hajatoka akachukua simu yake na kuingia mtandaoni, akafungua Facebook na kukuta SOHAO kaposti picha nyingi akiwa na Yi, lakini maskini hakuwa kamfollow back, japo BISOR alikuwa amefollow. Baadaye alipokutana akajihisi anatengwa, kwani SOHAO wakiwa na Yi walikuwa busy peke yao. Wakafika hadi kwenye duka la vinywaji na Yi akiwa na SOHAO kaendelea kuona wanamtenga. Haikupita muda, SIUN naye akafika pale na moja kwa moja akajiunga na Yi pamoja na SOHAO. Baadaye SOHAO na Yi wakaamua kwenda mahali na kuimba mziki kama sehemu ya burudani, kwenda kuangalizia vinywaji. Lakini mara akiwa hapa akawa kama kawangaza wale onezi kwenye ile shule aliyohama, akajificha hapa. Washikaji onezi nao wakawa kama wamemuona hivi, lakini hawakumpata. Yi akawa anaongea na simu na moja kati ya wale waonezi, ila akachukua simu na kuikata, akizani Yi alikuwa akiwaita wale jamaa. Akaanza kumlaumu sana Yi. SOHAO akafika pale na kumwambia tuliza hasira bana. Yi akaamua kuondoka pale na SOHAO akamfuata. Jioni ni muelewa, akatambua shida anayokutana nayo BISOR, lakini mara majamaa waonevu wakaingia na kumuona BISOR, wakataka kuanza kumuonea kama kawaida, lakini SIUN akawaambia nina maongezi na BISOR. Hii ikawafanya waache na kuondoka. Kisha darasani BISOR akiwa katulia, akasikia kuna watu wanapiga kelele. Kucheki pembeni, akaona hawa jamaa wanacheka, akajua tu lazima wanamcheka yeye. Kwa hasira akasimama na kuwauliza, mnataka kufa eh? Lakini SIUN akafika pale na kujaribu kumtuliza, lakini bado BISOR akahitaji kupigana nao. SOHAO akafika pale na kuomba msamaha wale jamaa na kumvuta BISOR Pembeni, lakini BISOR akazidi kumind na kumwambia SOHAO, acha kunichunga kama mtoto, mimi sio mtoto. Weekend ikafika na akina SIUN pamoja na SOHAO wakampigia simu BISOR, lakini BISOR hakupokea. Kesho yake SIUN na SOHAO wakaamua kumtembelea hadi nyumbani ili kumuuliza kwa nini basi alikuwa hapokei simu. Wakaingia hadi ndani na SOHAO kuangalia ukutani akaiona picha moja, akamwambia BISOR, familia yenu ni nzuri sana, lakini BISOR akamwambia hiyo sio familia yangu halisi. Baba yangu alinichukua nikiwa yatima ili anilee na kuweka vizuri mambo yake ya kisiasa. Baadaye alipoketi SIUN akagundua kuwa BISOR ni mpweke sana, akamuuliza. Ndipo BISOR akaamua kufunguka na kusema, wale jamaa ndio walifanya nione maisha machungu kwenye shule ambayo nimetoka. Walikuwa na tabia ya kunionea na kunipiga kila siku, nikaishi maisha magumu sana. SOHAO akamwambia, kama unahitaji hao jamaa wakuombe msamaha, waite mahala alafu tutakutana nao. BISOR akafanya hivyo. Mida jioni wakiwa wote watatu wakafika hadi mahali hapo. SOHAO akawaambia, mnatakiwa mmuombe msamaha BISOR. Washikaji wakacheka kwa dharau, kisha kiongozi wao akasema sina muda huo na kusimama. SOHAO akamshika sikio kisha akakubali, akaomba msamaha kwa BISOR, lakini BISOR akampiga bonge kibao, kwani alijua hajamaanisha. Jamaa akamrudishia kofi naye SOHAO akamkamata na kumbana kwenye ukuta. Kwa hasira BISOR akachukua chupa na kutaka kumbonda yule jamaa, lakini SOHAO akamzuia na kumtoa nje asije akasababisha mambo makubwa. Kila siku unanichukulia mtu nisiyejiweza. Na kuhao naye akamaindi, wakaanza kubishana pale. SIUN akafika na kujaribu kuwasuluhisha, BISOR akaondoka zake. SIUN akaamua kumfuata, lakini BISOR akamwambia SIUN, nahitaji kuwa peke yangu kwa sasa. Kisha akaondoka, lakini njiani akakutana na wale washikaji waonezi. Kwa bahati nzuri, washikaji wa babe katika shule inayosoma sasa wakaamua kumsaidia bana. Wakakamata wale washikaji waonezi na kuwaleta hadi barabara ya underground, kisha wakamwachia BISOR awafunze adabu. BISOR bila kuchelewa akaanza kumpa kipigo. Baada ya hapo, jamaa wa babe wakamwalika klabu kupata vinywaji, wakanywa sana. Kisha BISOR akachukua simu na kumblock SOHAO. Yaani BISOR alipoingia, SIUN akaona kama hayupo sawa. Baadaye akawa anapiga stori na wale jamaa wa babe na hata muda wa msosi akakaa nao meza moja. Baadaye SIUN akamwomba wazungumze pembeni. Basi BISOR akamwambia, sitaki tena urafiki na SOHAO, anajiona yeye ndo kila kitu, siwezi vumilia tena. Kawa jioni BISOR tena akaalikwa club na kina Yang pamoja na wenzake. Yang akamtambulisha kwa rafiki yake mpya aitwaye Kangmi. Huku SOHAO akiwa na SIUN, SIUN akawa anampa company SOHAO kwenye kazi yake ya kusambaza oda za vyakula. Kwa BISOR akahama hadi city na kwenda kukaa pembeni ya wale jamaa wa babe. SIUN na kuwaonya kuwa wasije muonea BISOR. Jamaa wakamwambia BISOR anaishi na sisi kama familia tu, kwa hiyo hata usijali. Muda wa msosi washikaji wampange mstari, lakini jamaa wakafanya kama hawajasikia hivi. SOHAO akamshika mmoja na kumtupia chini. Ni BISOR akagoma kurudi nyuma na kujifanya mwamba. SOHAO akotaki, usinilazimishe, ilikuwa ni kosa. SOHAO akachukia, akamsukuma hadi akajiguka chini kwenye meza. Baadaye baada ya darasa, BISOR akaenda kuongea na rafiki yake mpya ambaye anaitwa Kangmi upa vizuri kama atafanikisha. Basi Kangmi akatoka pale huku akitabasamu. Maskini wakapanga mpango mipo na bike aliposimamisha na kupeleka oda ya vyakula, wakakata waya wa breki, lakini breki zikafeli. SOHAO akapata ajali. Kesho darasani SOHAO anapoanza kuhisi huenda BISOR anahusika katika ajali iliyompata. Siku chache baadaye, leo SIUN akiwa na hii wakawa wanaandaa nyumba ya SOHAO kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwa SOHAO. Hii ikiwa akapumzika kwenye kochi, mara BISOR akamtumia text hii kuwa anahitaji kumpa zawadi SOHAO, lakini najua hataikubali kwa sababu imetoka kwangu, hivyo naomba uje uichukue. Hii akamwamini BISOR akaamua kuelekea huko, maskini bila kujua anapelekwa kwenye mtego. Alipokutana na BISOR, BISOR akacheka sana, na pembeni walikuwepo kile kikosi cha jamaa wa babe. Upande wa SIUN akiwa na SOHAO wakawa wanacheza game. Mara text ikaingia kwenye simu ya SOHAO ikiwa sambamba na picha ya hii katekwa. Kama unataka hii awe salama, njoo haraka. SIUN hakutaka kuharibu siku ya SOHAO, akasita zile meseji na kuzima simu ya SOHAO, kisha akaificha kwenye kochi. Akatoka pale na kuelekea huko. Kufika akaanza kutumia akili ni jinsi gani anaweza kumwokoa hii, na akatoka pale akiwa salama, huku mkononi kashikilia spana. Kwa bahati nzuri akakutana na hii alikuwa anakimbia, basi wakaraka kwa kutumia vitu vilivyopo pembeni, na Yan akiwa na wenzake wote wakawa chini. Lakini mara akafika Kangmi ambaye ni moto kwenye kupigana, akaanza kuuchapa pale na SIUN, na kwa bahati mbaya SIUN akapigwa na kudondoka chini. Yang akataka kulipa kisasi kwa SIUN kwa sababu kama unakumbuka alishafumuliwaga sana na SIUN, lakini BISOR akamwambia SIUN sio mbaya wangu, mimi namhitaji SOHAO. Lakini Yang akasema hata hivyo leo lazima SIUN alipe kila. Akachukua chuma na kuanza kumfumua sana maskini SIUN. BISOR kwa aibu akatoka nje na Kangmi akamfuata, kisha akadai pesa hata kama bado hajapigana na SOHAO. Sekunde polisi wakafika pale na wale washikaji wa babe wakakimbia. SIUN akachukuliwa hadi kwenye ambulance. Wakati huo hii akawa anajaribu kuelezea kwa polisi tukio lilivyotokea, lakini SIUN akasema ilikuwa ni ajali. Polisi wakamwambia usiogope, utakuwa salama tu, sema ukweli. Lakini SIUN akasema ilikuwa ni ajali.
Huku kwa SOHAO akahisi kuna kitu hakipo sawa. SIUN hakufika darasani kwa siku kadhaa. SOHAO akampigia simu lakini SIUN hakupokea. Akamfuata Yi na kumuuliza, lakini Yi akamwambia hakuna kitu. Kesho darasani akawaita wale jamaa wababe na kuwauliza nini BISOR kamfanyia rafiki yake. Wakajifanya kama wajui. Baadaye akawakuta wamekaa juu ya jengo wanapiga stori. Akawapanga mstari kisha akaanza kuwatandika mmoja baada ya mwingine. Hii wakaogopa na kusema kila kitu alichokifanya. Baadaye akamfuata Yi na akajua kuwa ni kweli. Basi akaenda kumsalimia SIUN nyumbani. SIUN akajaribu kuficha mkono wake ambao ulikuwa umeumia, lakini SOHAO alishauona. Baba wa BISOR kupata habari akafika nyumbani akiwa na hasira na kumfumua BISOR. BISOR akatoka nje na kuchukua gari kisha akasepa. Bodyguard mmoja akapiga picha ya zile plate namba za gari. BISOR akiwa kwenye gari akatumiwa picha ya washikaji wake wababe wakiwa wameadhibiwa na SOHAO na kupigishwa magoti. SOHAO akamkamata Yang na kumbananisha ili aseme ukweli, lakini Yang akasema mimi sihusiki na chochote, plani zote zilipangwa na BISOR. SOHAO akampigia BISOR na kumwambia ni wakati wa kuyamaliza yote. BISOR naye akampigia Kangmi na kumwambia nitakulipa tena kama utafanikiwa kupigana na SOHAO. Na huo huo hii akampigia simu na kumwambia tukamtafute SOHAO na hisi anaweza kuwa kwenye hatari. SOHAO akafika hadi gym na kuongea na BISOR. Kangmi akamwita aingie ulingoni, lakini SOHAO akasema anahitaji kupasha kidogo. Ili kupasha akawafumua wale washikaji pembeni pale, kisha akaingia ulingoni. Kangmi akawasha simu na kuweka live ya kuwa anaenda kulipa kisasi kwa mtu aliyemshinda. Basi mkono ukapigwa pale, lakini hata sasa bado SOHAO alikuwa imara zaidi. Kangmi akawa anamlenga kwenye mguu wa kushoto ambao alipata majeraha ya ajali aliyoipata ile siku, lakini bado akamkamata mguu mmoja. SOHAO akadondoka chini, kisha Kangmi akamsogelea na kumfumua bonge la teke, kisha BISOR akaingia. Wakati huo SOHAO ana hali mbaya, aliona kama SOHAO alikuwa anamuona yeye dhaifu, akaanza kumshusha kipigo cha maana, na wale washikaji wake wa pembeni wakaja kumsaidia, wakampiga sana hadi akawa na hali mbaya sana. Walipomwangalia vizuri wakagundua kuwa hapumui, akaanza kukimbia, lakini bodyguard wa baba wa BISOR akawasimamisha hawa wawili na kuwaambia, natakiwa mchukue lawama za kumpiga SOHAO, lakini hamtachukuliwa hatua yoyote ile na polisi. BISOR kuona SOHAO yupo kwenye hali mbaya, akaanza kulia na kujutia kwa kile alichokifanya. Bodyguard wa baba yake akafika pale na kumtoa, kisha akamwambia Kangmi afute ile video aliyorekodi ili kuvuta ushahidi. Akatengeneza mazingira kama BISOR hajahusika kabisa na chochote. Huku SIUN akiwa na hii, wakafika hadi sehemu ambapo alitekwa hii mara ya kwanza, lakini hawakumuona SOHAO maskini. Upande wa kesho asubuhi SIUN akafika darasani, lakini hakumuona SOHAO leo akiwa kalala nyuma ya darasa. Akajaribu kumtumia text na kumpigia, lakini simu haikupokelewa. Baadaye ndio akagundua na kufika hospitalini, akamuona SOHAO yupo kwenye hali mbaya sana, yani yupo kwenye koma, yani mwili wote umepooza. Bibi wa SOHAO akamueleza kuwa kuna mtu kajitolea kulipia gharama zote za matibabu. SIUN akaumia sana, akakaa hapa na hii, akakaa nje na hii, akafikiria sana kitu cha kufanya, kisha akamwomba hii abaki salama, naye akaondoka pale. Moja kwa moja akaelekea hadi kwenye shule ambayo Yang amehamia. Akaingia hadi darasani na kumuona Yang. Akafika pale na bila kuuliza akaanza kumfumua, kisha akamchoma na peni begani na kumuuliza nini kilichotokea kwa SOHAO. Ndipo Yang akamuonyesha ile video. Baada ya SIUN kujua ukweli, akatoka pale na moja kwa moja akamfuata Kangmi aliyekuwa chumba cha mazoezi, akaanza kupigana naye. Akakumbuka kuna staili mbalimbali za boxing alifundishwa na SOHAO, akazitumia huku akitumia akili zake vile vile. Akamgongesha kichwa, akachukua jiwe la chuma na kumbonda kwenye mguu. SIUN alijawa na maumivu makali, hakumwonea huruma Kangmi, akambonda tena na jiwe la chuma kwenye mguu. Upande wa pili, baba wa BISOR alihitaji kuaga walimu na wanafunzi. Wakiwa njiani, hii akasimamisha gari na kumlaumu sana BISOR kwa kila alichokifanya, lakini BISOR akasema wewe ndio sababu, kama wewe usingetokea nisingetekana na rafiki zangu. BISOR akiwa na BISOR wakafika hadi shuleni, na leo BISOR akakaa darasani kwa mara damu huku kashika mtungi wa gesi. Akafika na kuanza kuwapiga wale jamaa wa babe, kisha akamfuata BISOR na kumsukuma chini, akataka kumfumua lakini akaacha. BISOR akamwambia nipige tu, maana mimi ni mtu ambaye sina maana katika maisha. SIUN akatoka pale akiwa na hasira. Walimu wakajaribu kumfuata na kumtuliza. SIUN kwa hasira akavunja kioo na kudai anahitaji kuwa peke yake. Akatoka pale na kuelekea hadi hospitali, na kwa bahati nzuri kwa sasa SOHAO alikuwa anaendelea vizuri na akafungua macho. Basi baada ya hapo SIUN aliweza kufukuzwa shuleni kwa sababu alikuwa amefanya makosa ya kuwapiga wenzake na hakupokelewa na shule yoyote ile. Baadaye akaja kupata shule moja ambayo ilikuwa imejaa wahuni, yani wanafunzi ambao ni wababe na watukutu. Alikuwa ana namna zaidi ya kujiunga katika hii shule. E bana, katika season 1 tunaishia hapa, lakini Mungu akijalia mwaka kesho au mwaka huu mwishoni inaweza season 2 ikatoka, then tutaangalia kama mnaweza tukaifanyia recap. Mimi nikushukuru sana tokea tunaanza mpaka tunamaliza. Natumaini kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kuwa muda mwingine hatutakiwi kufanya maamuzi tukiwa na hasira, kama unavyoona ilivyotokea kwa BISOR ambaye alifanya maamuzi akiwa na hasira ikampelekea kusababisha majanga kwa rafiki zake na kujiunga na kikosi cha watu wabaya. Bana, mimi sina la ziada, ni kushukuru kwa kunipa support mpaka mwisho. Tumemaliza na tukutane katika nafasi ya recap nyingine. Asante sana, nikuage, bye bye.